Kwanza tumaliza mechi salama, hatujapata injury yoyote, ndio muhimu kwanza. Timu yangu imepambana mpaka dakika 90, bahati mbaya dakika 90 imefungwa goli. Lakini ukiangalia magoli mawili imefungwa clear, lakini ukiangalia goli la kwanza imefungwa clear offside. Makambo alikuwa yuko katika offside position, kauchukua mpira ka receive mpaka ingia nao ndani, baadaye ya kufunga yeye anafunga tambo, clear goal la kwanza offside. Lakini mechi ilikuwa nzuri. Ilikuwa ina kila sifa ya ushindani mechi ukiangalia.
Mengine
Mengine ilikuwa mpira wote umechezwa uzuri, kila kitu kilikuwa kizuri. Kwa sababu kila timu inacheza kwenye good standard.
na
Kiujumla kocha, mmecheza mchezo mzuri, lakini mmeenda mpaka kwenye goli lenu, goli nani upande wa Yanga, ila mlikuwa yani mnafika mpaka kwenye goli, hamfanyi kitu chochote, mnapoteza mipira. Labda shida ilikuwa nini kwa wachezaji wako?
Unajua walikosa concentration, utulivu. Tulipotea sometime utulivu, wachezaji wangu wawili wa 9 na 10 walikosa magoli mengi kwa kukosa utulivu. Sababu tulikuwa tunafika mpaka mwisho lakini tunashindwa kufunga goli.
Mimi maswali mawili.
Unajua tuseme ukweli, ucheza mechi Yanga na Simba automatic tunajua sote marefari wana base timu moja. Reality hiyo ipo, haina pingamizi ya mtata mmoja. Na ukiangalia hata leo cheza funga goli la pili, referee goalkeeper kapigwa kisigino, kapigwa hichi, alafu sasa apigwa kadi yeye, ndio inakuja set play goli la pili. Kama umeliangalia.
Lakini baada ya faulo mpira una sawa, refa ameshakosea, ina maana ndio ufungwe kwa sababu hiyo.
No, ndio maana ukaangalia kama Yanga nimeheshimu dakika 5 mpira kumaliza, nimeongeza defense. Unajua kama niko tayari najua Yanga ni timu tofauti na timu nyingine. Lakini bahati ya jawa yetu wakapata goli la tatu. No, tumestahili kupata penalty moja ile ile. Hajastahili penalty mbili leo.